My people, breaking news. Wakenya wameenda kuvote Uganda. You can imagine. Imagine Wakenya wametoka Kenya wakaenda kuvote UG only to ensure that Museveni ametoka kwa mamlaka. Mpaka elections zimekuwa cancelled. You won't believe this. And my question is, Wakenya mulijikusanya lini, mukaorganize na mukajikuta Uganda lini tafadhali? Eh? We? Aki ni nini Wakenya hawawezi fanya? Tell me. Tell me what Kenyans can never do. Kama mumefika to an extent munavuka mpaka munaenda kuvote outside country, then nimewavulia shati. Thumbs up Kenyans. Mumesema kama mbaya mbaya. Imagine the elections zime end up kuwa cancelled. Like that. How can Museveni rule for more than 40 years? Anafikiria mamlaka ni yake. Enyewe kuzaliwa Kenya is so interesting. Any drama in and out of Africa ni Kenya. Anywho's, aluta. Mulitupeleka Vietnam, saizi mmetupeleka Uganda, our neighboring country. Anyway, vidimbwi vinaendelea. Sisi tuko. And let me tell you, si Wakenya wachache, ni Wakenya wengi. We, si homa inanipasua mdomo. Yaani Wakenya mulisema lazima mukomboe Uganda, liwe liwalo, you have to rescue this country. I salute.
Wakenya sasa penye tumefika bana, imebidi hadi mimi nikubali bana. Hizo ni gani bana mmeenda kufanya Uganda lakini? Wa! So, sahii Uganda wana vote bana. Can you imagine bana, Wakenya wametoka hapa home, wakapita kwa boda pale Busia bana, wakaingia Uganda, wakaenda kuvote walai jo. Hey! Wakenya bana jo. Hey! So ma representatives wa elections bana na makarao after kuona hivyo imebidi tu cancel elections Uganda bana, roho safi. Na ni juu ya Wakenya imagine. We! Walai Wakenya nyinyi mambo mbaya. Mmeamua kabisa bana, mnataka komboa Uganda, si ndio? We ogopa bana, yani nyinyi hakuna kitu hamwezi fanya kabisa, si ndio? Mmeamua kabisa hakuna kitu hamwezi fanya walai jo. Na mlikaje bana mkapanga mtoke hapa mwende msaidie Uganda kuvote walai jo. Hamtaki Museveni bana. We, very soon bana, mimi naona mtacolonize Uganda na Tanzania bana. Juu sasa hapa penye tumefika, Kenya haina competition yoyote kabisa bana jo. Yaani nyinyi mnafanyanga the impossible ikuwe possible bana jo. We, niko sure hadi Museveni penye yako ametense bana. Anashangaa bana nao majamaa. Nikikaa vibaya naona hii kitu inaweza nitoka roho safi bana. Juu wenyewe Wakenya nyinyi mkifikanga place lazima tu mwakilishe bana. Ona sasa mmefanya Uganda hata vote kabisa.
Kenya mumeenda Uganda, mmepiga kula Uganda. Mumeenda Uganda kupiga kula. Mmevote. Mmeharibu sasa election ya wenzenu kwa sababu wamecancel ili waanze upya baada ya kugundua Kenyans mmeenda kule mmeshiriki katika nanilia kupiga kula. Tusiwe hivyo jamani, tusiwe hivyo. Tusiingilie utaratibu wa mataifa ya wenzetu mengine. Ya, tupambane na taifa letu wenyewe. Tunajua kwetu kuna shida hivi hivi na hivi, mambo ya hivi ya uongozi hayajakaa sawa. Tupambane na taifa letu ila tusivuke boda. Ya, tusivuke boda. Tunaharibu sasa utaratibu kwa sababu pale walitumia muda, mwisho wa siku wana cancel, baada hapo waanze tena upya. Tunarudishana nyuma. Ya, tunarudishana nyuma.
Our generation are not confused as yours, whereby you leave your president to rule you over 60 years and you are still happy. We are Kenya. In fact, after finishing with our own country, we will come for you. You Uganda people, after finishing with our own country, Kenya, we will come for you. And those police that you are saying your police are never joke with people, let them come here and joke with us. Let them come here and joke with us. Police from Uganda, mark us, oh, we are from Kenya. We don't fear anything.
Breaking news, elections cancelled in Uganda because of what Kenyans did. You won't believe this. You all know that Museveni has been the president of Uganda for almost 40 years and he was going for this term, but Kenyans, they crossed the border all the way from Kenya to Uganda to go and help Ugandans to vote out Museveni. Can you believe this? Kenyans are not happy that Ugandans are suffering and they don't want Museveni to be the president. And it seems like they don't have enough people to vote out Museveni. So they thought that it would be wise to go all the way from Kenya to Uganda to go and help them to vote. And because of that, there was a lot of commotions because Kenyans are there. They are not supposed to be voting, but they just went there to help Ugandans, to give them strength to vote him out. And because of that, elections were cancelled because they have no idea who is voting, if it's Kenyan or Ugandan. Now we have no idea when is the next election. Maybe Museveni will say that, we don't have elections anymore. I'm going to be the president. You never know what Museveni is going to decide.
Ati Wakenya walienda kuvote Uganda ili Museveni asikule 80 bila break. Mjua amekula 40. Sasa wataki kuongeza ingine kuwe 80. Wamekataa hiyo mambo ya 80 bila break. Wakenya wamekataa. Wamesema lazima wavote Museveni out. Museveni must go. Ndio maana tulienda huko.
Hata Ruto mwenyewe anafaa ajionee kama hawa ndo watu anadili na wao, hawezi win. Kenya tumeenda kuvoti tena Uganda. Hii ni noma, hii ni noma. Wanafaa sasa wa accept. Mmefanya election ikakuwa cancelled tu huko Uganda. Yaani Africa without Kenya. Ah, it's a very boring place, eh? Mara president anarushiwa kiatu, mara mtu amepanda na chopa. Ai, lakini saizi mnanishangaza daily. Anyway.
Mi nawambiaga Kenya is not a real place. Kenya hata exist. So Wakenya wameona Uganda wameshindwa kujikomboa, wakasema why not, tutawasaidia. So imagine thousands of Kenyans have crossed the border to Uganda to go and vote there. Wamefanya the elections of the whole country of Uganda to be cancelled kwa sababu thousands of Kenya wametoka Kenya wakaenda Uganda kupiga kura huko. Wamekatwa wakasema, tuwezi ngoja 2027, tufanyeni aje? Tuko na hamu, we have the urge to vote but we cannot wait for 2027. Fanyeni aje? Twendeni to vote kwanza hii ya Uganda, alafu tukuje Kenya tungojea 2027. Twendeni tukomboe Uganda kwanza, ndio tukuje tukomboe nchi yetu. Kenya is not a real place indeed.